Ni watu wangapi ambao wamechinja wanyama kwenye siku ya Idi, wakati ambao bado kibri, dharau zimebaki ndani ya vifua vyao? Ni wangapi ambao wamechinja siku ya Idi, lakini bado nyoyo zao zinagonga, zimetawaliwa na maugomvi ambayo yanayowala kila siku? Tatizo kubwa, ndugu zangu, si uchache wa misimu, bali tatizo kubwa ni vile ambavyo moyo ulivyouzoesha mpaka ukawa hautingishiki wala hauogopi. Aya za Allah zinasomwa lakini haubadiliki. Majeneza inashuhudia lakini bado upo katika kujisahau kama vile hakuna kilichotokea. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akawa anaziamsha nyoyo na kuzizindua kutoka kwenye hatari iliyokuwa kubwa kabisa pale aliposema, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah, hivi bado haujafika muda kwa wale walioamini nyoyo zao zikanyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu izingatieni aya hii. Allah hakuwasemesha makafiri, bali amewasemesha waumini, waumini ambao tayari na bado wanaendelea kuziachia nyoyo zao zinaenda kwenye mambo ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi ya watu huwa wanadhani anna murura zamani sayuslihu, kwamba zama zinavyokwenda, muda unavyokwenda, muda utamtengeneza, utambadilisha. Lakini uhakika ulivyo, kile ambacho kinachoweza kumbadilisha mwanadamu, sidqul muwajahati maa nafsihi, ni ule muelekeo wa uhakika yeye na nafsi yake. Yani wewe una muelekeo gani? Una malengo gani? Kama huna malengo ya kubadilika, muda hauwezi kukubadilisha, bali ukiwa na malengo ya kubadilika, wallahi utakuja utabadilika.